Anita ilikuwa jeudi, tulikuwa na sortie ya waimbaji. Yeye peke tukaongea naye, lakini nikamwambia kisi mtoto ni mgonjwa, sitaweza na ingine mashida zilikuwa. Lakini kitu kina shukuru Mungu, mtoto nilimpeleka kwa hospitali vendredi, tulamkia kwa hospitali wanapima, wanasema hana malaria. Barasa nimpeleke kwa wa kugusa mashingo, mimi naogopaka angu, nikamuzia maantibiotiki. Mimi mtoto moto haishuki. Unampa na dawa malaria. Nikasema gisi kwa hospitali wanasema baione, mimi ndaimupatia na nko. Nikosa typhoid ya malaria, mimi namupa, mimi mtoto moto usiku yote. Lakini jana tulikuwa tumemaliza repetition, tunataenda tu hivi. Mungu akaitilize mjakazi wake akasema tusiende banduku, tukue na umea, tusikuwe nasikia mashida za wengine, munafanya sambla, tukue na chukuliana. Mungu anaweza kuwa uko muombaji, me unaombea familia yako, Mungu hata kuitiliza, ataitiliza hata mtoto mwingine mweko pale mwenye anaweza pasa sauti kwa ajili ya familia yako na Mungu anaiokoa. Alisema tuombe, tukaombea mtoto mwenye alikuwa kwa hospitali, akasema tuombe Amanda. Mimi nashukuru Mungu. Vraiment moto ilishuka na lamka masengele, mtoto anataka tu mama jagala yogurt. Jagala yogurt mami. Nikasema Mungu we, nashukuru kwa afya. Na kalo nimepata nguvu kukuya hapa, ni juu mtoto alilamuka bien. Amen amen. So tunashukuru Mungu wa madhabahu kwa wema yenye kunatutendea. Mungu jina lake libarikiwe. Tuko na bebe mwalizaliwa nataka kuya shukuru.
Haleluya.
Amen.
Na mimi nashukuru Mungu kwa kunifikisha kwa siku yangu ya kuzaliwa, na tena alinishindia kwa masomo, maexamen zote za midi tamu sikushindwa hata pepa moya, zote niliziweza sasa.
Amen.
Nashukuru tena.
Bandugu tumupigie Yesu mikono sasa. Happy birthday to you. Happy birthday. Simumwimbie. Happy birthday dear Gladys. Happy birthday to you. Mungu amuendeleshe, amuongezee tena akili juu ya akili.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina kubwa.
Na mimi siwezi kosa kumshukuru Mungu juu Mungu anaendelea kuwa mwema kwangu.
Amen.
Kweli mimi nasikia watu wanasema oh, mai ilituingilia mnyumba. Mimi navisikia tu kumasikio. Kumbi vile ndio vinakuwa. Jeudi mai ilituingilia mnyumba mpaka ikanifika magoti. Samuela kureka mkamata mwele mai. Basi mimi nashukuru kwa kisi watu biko bazima. Malgré balamuka jana bote nyumba mzima wanagonjwa. Ile harufu vitu kila fasi yote kwenye uko nagusa kuko vitu bila kuko matope mai. Lakini mimi nashukuru neema ya Mungu. Juko wenyewe wanaendaka na ile mai, unasikia sema watoto walikufa. Lakini kama wangu biko bazima, mimi nasema neema ya Mungu inatosha. Singikosa kumshukuru Mungu, ningekuwa mwenyewe sina shukurani mbele ya Mungu. Basi mimi nashukuru Mungu wa hii madhabahu. Nashukuru kila mtu mwenye aliniasiste, mwenye alikia niona, mwenye alikia nifariji. Juu mimi kwangu havikuwa facile, ni vitu vya depuis mimi nazaliwa. Maana niliviona saa haviko vya kawaida, lakini nashukuru Mungu juu atupatia nguvu ya kufika kanisa.
Amen. Pigia Yesu mikono. Kwa hiyo hali tunakaribisha kwaya wa mama watakaribia mbele ili wamsifu Mungu na nyimbo mbili. Tuwapigie mikono wakati wanakaribia. Piga mikono ya bien, mikono ya vitamine.
Hakuna wa kufanana na wewe, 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 hakuna,
Hakuna wa kufanana na wewe, hakuna wa kufanana na wewe,
hakuna,
hakuna wa kufanana na wewe, hakuna wa kufanana na wewe.
Sioni wa kulingana na wewe, hakuna wa kufanana na wewe. Mohamedi hakufanana na wewe, Kimbangu hakufanana na wewe, na Buddha.
Wanazoea kuita se chorale ya bamama. Ameni. Hii haiko chorale ya bamama, lakini jina ya chorale ni Les Élus de Dieu. Amen. Piga mikono juu ya hii jina ambayo Mungu alitupatia. Amen. Jina ya hii chorale ni Les Élus de Dieu. Amen. Jina ya chorale ni Les Élus de Dieu. Piga makofi ya bien. Piga makofi ya bien juu ya hii chorale. Simama, tingizika kidogo juu ya utukufu wa Mungu. Cheza pamoja na Les Élus de Dieu. Cheza pamoja na hii chorale. Uko natingizika tu kidogo juu ya utukufu wa Mungu. Yesu ameniokoa, amenitoa mbali, ndamshukuru namna gani Mungu wangu. Cha kujivunia sina, wala kujitetea sina, ni mambo ya neema Roho yangu imeshampata Yesu, nimebaki na Yesu. Roho yangu imeshampata Baba, nimebaki na Yesu. Shampata wa kuabudiwa. Piga mikono ya bien.
Shangilia tena, shangilia, shangilia. Na UGC kwaya iko na karibia mbele. Pia tunawakaribisha na nyimbo mbili na Mungu awabariki.
Yes. Okay. Hallelujah.
Yesu.
Yesu. Haleluya. Yesu. Eske unaweza tu shangilia pale kwenye uko? Shangilia tu pale kwenye uko bandugu.
Muulize ulilala wapi? Mfurahi ya hivi we haufurahi, haupige mikono, hauimbe, hauchezi. Church ganye. Haleluya. Fungua mikono yako tu hivi, fungua. Tunaanza hivi. Kamata hii moja hivi. Tunaanza moja. Tunakamata mbili. Tunakamata tatu. Tunakamata nne. Tano. Mama Bishop atakaribia ili akaribishe mkutano na akaribisha wageni wetu. Haleluya.
Haleluya. Haleluya. Furaha iko. Kama furaha iko tuchapie Bwana Yesu makofi ya bien. Amene. Mbele ya yote tutakaribisha kwanza Roho Mtakatifu. Tupigie kwanza Roho Mtakatifu. Karibisha Roho Mtakatifu. Karibisha Roho ya Bwana.
Amen.
Oh, Yesu yuko hapa. Bina bien. Nzambe ya Papa Julius.
Amen. Amen.
Mungu wetu ni mwema sana.
Amen.
Amene.
Amina.
Tunajua Roho Mtakatifu iko tayari mahali yetu. Tunakaribisha wale waliokuwa hawayafikaka hapa, njoo turo yao ya kwanza. Tutakusi tu usimame hapa, nifamie. Tukupigie kwanza makofi ya bien, tukuchezee dansi ya Lola na usikie kujikuta ndani ya familia. Karibu sana, shimama, hapana kuogopa. Tunakukaribisha. Kama njoo ya kwanza, simama tu bien. Amene. Mimi naona hakuna mtu mwenye ya kwanza nafika hapa. Tutakaribisha baba yetu, tumupigie makofi na vigelegele.
Amen. Amen. Amen.
Yesu wetu ni wabie sana. Amene. Kwa niaba ya mama acha tukaribishe mama kiongozi, siku mingi hatumuone. Mama Kio, tuguze ko. Pigia mama Kio makofi ya bien. Karibisha mama kiongozi wetu, mama mwenye anatukabaka hapa, mama wa bien. Amene. Karibu sana mama Kio, desmene hii tulikuwa tukuone. Amene. Acha tukaribishe wenye siku mingi hatubaone. Tukaribishe mama Gisele bien. Alishakimbia famille, ashimame asalimie mkutano.
Amen. Amen.
Mtoto anakimbia jamaa. Haleluya. Betela Yesu makofi ya bien.
Amen. Amen.
Amene. Na tutaomba protokola mpatie mama Gisele micro atuambie kama alikuwa wapizi siku zote. Amene. Kwa upendo wa Bwana, hii ni famille mtoto wetu. Uliendaka wapi? Nani amekuacha unabakia kunyumba? Kitu gani kiliacha haukia salimia watoto wa Mungu? Baba yako amekutafuta siku mingi amekukosa. Karibu sana tupatie kwa ile masolo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shalom, shalom.
Shalom.
Tulikuwa pamoja lakini nilikuwa na wageni wenye hakukuwa gisi ni waache.
Benye haiko ba Kristo. Ulikaribisha Waislamu mimi naona. Amen.
Amen.
Mumuchapie makofi ya bien. Ile ni kusema prochainement asikose ndani ya hekalu. Tuko naye besoin sana. Amen. Ile ni examen kidogo tutakuwa nafanya dimanche. Mie niko mtu wa maexamen. Amen. Acha tukaribishe mama kiongozi wa ICCU, jina lake Mama Nyota Kabeza. Mshangilie, tumupigie makofi ya bien. Mama mwenye anasimamia makanisa zote za kigeni hapa mjini Uganda. Betela Yesu makofi ya bien. Karibisha Mama Nyota. Amen. Amen, amen. Acha tuende kwa papa. Kwa niaba ya papa, acha tusimamishe Papa Ejide. Karibu sana Papa Ejide kwa kusalimia mkutano. Tunakupenda sana. Pigia Papa Ejide, ni profete. Tena ni pastor, mupigie makofi ya bien mama. Pigia Papa Ejide makofi ya bien. Amen. Acha tukukaribishe Papa Jacques, pasteur wa mahali hapa, sama mumuyu wake. Papa Jacques, simama usalimie mkutano. Amen. Njo Papa Jacques ule, njo pasteur wa mahali hapa. Amen. Hata kama hakuna interprète, acha tukaribishe Papa Sam ashimame asalimie mkutano. Karibu Papa Sam, shimama na mupatie micro atusalimie, kama ni Mutigrinya, kama ni Muanglais, hatuyue. Utukufu irudirie Mungu. Patie Papa Sam micro.
Hallelujah.
Amen.
Yes.
Amen. Haleluya. Chapia Papa Sam makofi ya bien. Amen. Acha tukaribishe dada moya kwa niaba ya badada be banatabasamu pale. Plamenti, unaweza simama ukasalimia mkutano dada. Amen. Kwa niaba ya media acha tumusimamishe Papa Jacques asalimie mkutano. Amen. Amen. Kwa niaba ya watoto acha mtoto mmoja asalimie mkutano. Haleluya. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunawapenda sana, mukaribie tena na Mungu atatubariki sote. Tunarudishia microphone kiongozi wa leo.
Shangilia tena, shangilia kwa ajili ya Yesu. Utasimama mahali ulipo pamoja na furaha. Simama, simama, simama. Ukiona jirani yako ni mdhaifu, msimamishe, mupatie kea. Tunafika wakati wa kumsifu Mungu na kumwabudu. Biblia inasema kila mwenye pumzi. Sasa tutaona kama uko na pumzi ama Amen, amen. Tunawakaribisha wanahusika na sifa na maabudu, wakaribie tumsifu Mungu, tumuinue.
Sema amen. Haleluya. Hapana vile. Sema amen saa mwenyewe kuna tumaini ya maisha. Haleluya. Eske tunaweza shangilia Bwana Yesu Kristo kwa makofi ya bien bien. Haleluya. Biblia inasema que tout ce qui respire loue l'Éternel. Mwenye yote kuna pumzi afanye nini? Amsifu Mungu. Kama unajua si pumzi yenyewe unaishi kutoka kwa Mungu, utaimbia, utachezea Mungu. Amen. Eh? Shangilia, piga makofi. Piga makofi ya bien dada. Makofi iko chini. Unapiga mkono. Yahweh, Yahweh, kumama. Yahweh, Yahweh, kumama yo.
Ya ile. Le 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 le. Kumbe mko naimba bien. Le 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 le. Le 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 le. Zaidi ya ile. Le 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 le. Le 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 le. Sifa we mana, sifa we mana, sifa we mana, sifa we mana. Mana, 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 sifa we mana, sifa, sifa mana, sifa we mana, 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 mana. Ita moto, ita moto, ita moto. Oh, moto, moto. Moto, moto. Moto, moto. Moto, moto. Moto, moto. Moto Nzambe, moto Nzambe, moto Nzambe. Shusha, shusha moto. Moto Nzambe, moto Nzambe, moto Nzambe. Shusha, shusha. Asikia, kuko danse mpya hapa hivi. Sie wote tunaingia, tosha kiatu. Twende ba, twende ba. Hakuna magonjwa, twende. Hakuna magonjwa, twende. Hakuna kilio. Twende. Ah, twende. Twende.
Yesu, maisha yangu ya kutukuza Yesu, nafsi yangu ya kutukuza Yesu, nafsi yangu ya
Jesus Santi. Je la paix qui merci Seigneur Jésus. Uko mema Yesu. Uko mema Bwana. Uko mema Mwokozi. Hakuna anaweza kufanya kama wewe Yesu. Bwana, asante Yesu. Oui Seigneur. Yes Lord Jesus. Yes Jesus. Asante Roho Mtakatifu. Asante milele. Agis Seigneur Jésus. Oui. Yes. Repent. Oui, être Mungu wetu anafanya. Oh yes. Asante, asante Yesu. Touche les gens. Gloire à Jésus. Oui. Wakapate. Asante Yesu. Touche les gens. Oui Seigneur, touche-les. Touche-les. Guéris les enfants. Guéris les malades. Oh la page. Asante Yesu. Asante Mwokozi. Asante kwa wema wako. Nani mwingine kama wewe? Mwanaume anakuonyesha wewe kwa Bwana. Hayupo Yehova. Hayupo Mwokozi. Hayupo Bwana. Yes. Oh, Pastor. Aha. Oui, Seigneur. Oh, hallelujah. Asante Yesu. Oh, la pastor. Tumekuja kwako na mizigo yetu Bwana. Unatupumzisha wewe Yehova. Oh, asante Yesu. Libère cette maladie. Libère cette pauvreté de tes enfants. Libère cette pauvreté de tes enfants. Ondoa magonjwa, ondoa ukosefu. Ondoa Bwana. Yes, Lord. Oh, hallelujah. Fele Yahweh. Asante Bwana. Asante Yesu. Yes. Hallelujah. Right. Hallelujah. Yes, Lord.
Mimi ni Mungu.
Yes, Lord.
Mimi niliyewaumba.
Hallelujah.
Mimi niliyewachagua.
Glory Jesus.
Ninajua mwingiapo na mtokapo.
Hallelujah.
Yes.
Yes, Lord.
Oh, hallelujah.
Yes, my God.
Nimefanya njia.
Oui, Seigneur.
Nimefanya njia ambayo hatukutakuwa binadamu.
Hallelujah. Yes.
Kimya.
Yes.
Nyamazeni. Niachie mimi Baba nitende.
Hallelujah.
Niachieni mimi Baba nitende.
Yes, Lord.
Kuna mvua ya baraka. Kuna jua la neema ndani ya mkutano.
Yes.
Walio wagonjwa waguse madhabahu.
Hallelujah.
Walio wagonjwa waguse madhabahu.
Yes, Lord.
Kuna uponyaji.
Marepashika.
Uponyaji.
Repashte.
Neema.
Re kataya tishataido.
Madhabahu.
Yes, Lord.
Neema ya uponyaji.
Oh, hallelujah, yes.
Sikilizeni wanangu.
My Lord Jesus.
Sikilizeni wanangu.
Yes, Lord. Repashtakaira, shatairo buti.
Pastor
Yes, Lord, Rabashtairo.
Chukua mshwa.
Yes, Lord.
Chukua kitambaa.
Rupa rapashte.
Chukua mshwa.
Rabashtikairo.
Kupandisha.
Woda pashtikaro. Yes, Lord.
Viatu ya mchungaji.
Asante Bwana.
Panguza viatu ya mchungaji.
Yes, Lord, Abushtika.
Mapya.
Marapushti rabaita. Ripaindere bushakataya. Raboshtarabari bishikitari. Ribaishti daraboshite katabara. Mairipa shuti karabaino. Ripa pushitari. Mailapi shutikaya. Thank you, Lord Jesus.
We glorify your Lord. We give you honor and glory. Glory to you, Jehovah. You are Jehovah Rapha, Jehovah. Tuchile Baba Chatia. Asante Yesu. Right team. Asante Yehova. Yesu Mwokozi. Asante Bwana Yehova. Maile Shatabaira. Yesu asante Yesu. Asante Bwana. Yesu asante. Thank you. Thank you. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Alipo Bwana, yote yanawezekana. Alipo Bwana, yanawezekana. Alipo Bwana, yote yanawezekana. Alipo Roho, yanawezekana. Alipo Roho, yote yanawezekana. Alipo Roho, yanawezekana. Alipo Roho, yote yanawezekana. Alipo Roho, alipo Muumba, yote yanawezekana. Alipo Mungu, yanawezekana. Alipo Yesu, yote yanawezekana. Alipo Yesu, yanawezekana. Asante Mungu wetu, asante Muumba mbingu na nchi, asante kwa wema wako Bwana, asante kwa kibali ya asubuhi ya leo, asante kwa kutuonekania Yehova, asante msaada wa karibu, asante kimbilio letu, asante ainuaye wa kuinuaye, asante aheshimiaye waheshimiaye Yesu, asante kwa asubuhi ya leo Mwokozi, Mungu mwenye kibali, Mungu mwenye utukufu, Mungu mwenye rehema, mwenye upendo ni wewe. Washirika tunakupigia makofi maana unastahili. Unastahili Yesu. Unastahili Mwokozi. Shangilia huyu Yesu. Tumshangilie Yesu mponyaji. Shangilia Yesu mwenye upendo. Shangilia Yesu mwenye huruma. Shangilia Yesu mfariji. Ningelitumaini usimame mahali ulipo. Umwambie Yesu, nakukabidhi mikononi mwako. Nasema asante kwa wema wako. Nasema asante kwa kibali. Nasema asante kwa utukufu. Shangilia Yesu kwa makofi na vigelegele. Haleluya. Mama Gisela atakuja hapa kupaza sauti. Haya, asante Yesu. Simama mahali ulipo.
Stand up where you are.
Maana tunataka kuheshimu Mungu wa mahali, Mungu asiye na mpaka, yeye ambaye anaweza, yeye ambaye ana kibali, anataka kuongea nasi, anaombea neno, mhubiri na sisi ambao watasikia. Haleluya.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Repalos. Heli sota la sante.
Thank you, Lord. Asante Lord.
Sante Yesu Kristo.
Yes, Lord.
Asante Yesu.
Hallelujah.
Tunakushukuru mfalme wa mbingu na nchi. Tunasema asante kwa siku ya leo. Asante Bwana kwa kuwa umetenda.
Hallelujah.
Epalosa velia. Baba, umeponya magonjwa.
Yes. Yeah.
Reika hepalosa.
Hallelujah.
Baba, umefungua wafungwa. Pela Sokantelelai.
Yes, Lord.
Asante Bwana, umefungua njia kwenye hakukukuwa na njia. Baba, tunasema asante kwa kuwa uko mwaminifu. Umeleta chakula kwenye walikuwa na njaa. Reitalosa konteleva. Asante Bwana kwa kuwa umekumbuka ndoa. Repala sovalia, ndoa za watoto wako ziliokuwa na fujo. Rapekeleva, ulimwengu mzima umeleta amani. Rapekelai kontelai pelaso. Tunasema asante kwa kuwa uko mwaminifu. Tunasema asante Jehova, asante kwa hii wakati umekuwa pamoja nasi. Rate konde lai pelasota raikante laso, haleluya, pekante velosa. Asante Bwana, umeshindana maaksida, umeshindana mauti ya rafla mahali hapa. Retevelia sota, umefungua milango ora pelaya, milango ya neema, milango ya baraka. Pekonteleva raikontelosa keleva. Asante Bwana, uishi milele, umeleta amani kwa nyakukukuwa amani. Tunasema asante kwa kuwa uko mwaminifu. Raikante lova, asante kwa kufungua ndoa kwa vijana wetu. Repeleva, asante kwa kufungua milango ya makazi. Jehova uhimidiwe. Wote waliotaji makazi, Bwana umefungua milango. Asante Jehova kwa kuwa uko mwaminifu. Rapekelosa kela reikante, haleluya, isotaleva. Asante kwa kupanua mahali hapa tena. Raite konte valeva, umetupatia mahali pa kukuabudia tena, umebadilisha repiso, haleluya, italasora te konvelia riatosa, haleluya, eitalosa rapekeleva, haleluya. Nasikia sauti nasema ndani yangu pekante keleva rapekeleva. Wakati unatoka nyumbani mwako unakuya kumwabudu Mungu, ile tekanteva raikanteleva, jitahidi umetayarisha nyumba repalosa keleva, jitahidi umetayarisha kwanza nyumba yako mbele ya kukuja kuniabudu. Rekante vela itekante losa lelia. Kuna wengi nitawapatisha haya mahali hapa. Repa laikante koleva. Ukikuja hapa tayarisha kwanza nyumba yako, asema Bwana wa majeshi. Aite konve lai repekalosa keleva rete pelea resa kontelia. Aha, amani kwenu.
Shangilia Yesu kwa makofi. Shangilia Yesu kwa makofi na vigelegele. Haleluya. Amen. Haleluya. Wapi washindi washangilie Yesu? Acclamez très fort pour le Seigneur. Je voulais qu'on acclame aussi très fort pour notre modératrice.
I would like us to give a great hand of applause for our moderator.
Que le Seigneur bénisse ma fille,
May the Lord bless my daughter,
ma fille Yvette.
Pastor Yvette.
Hallelujah.
Amen.
Je voulais respecter l'onction de tous les serviteurs et servantes de Dieu qui sont à ce lieu.
I would like to respect the anointing of all men of God found in this place.
Je suis honoré par votre présence.
And I am honored by your presence.
Que le Seigneur de cette chaire vous bénisse.
May the Lord of this altar bless you.
Je suis béni de voir mon pasteur à ce lieu. Parce que quand nous nous prêchons ici, c'est quand nous avons eu la permission du pasteur de cette paroisse.
Because if we're preaching here, it's because we get the permission of the pastor.
Acclamez bien cet homme de Dieu, le pasteur Jacques Victoire.
Let's give a round of applause for Pastor Jack Victory.
J'aime dire à tous mes enfants que si tu acceptes le Seigneur, accepte aussi les combats.
I usually tell all children, if you accept the Lord, accept the battles.
Ces deux choses ne se séparent pas.
These two things go hand in hand.
C'est pourquoi acclamez bien pour ce que cet homme de Dieu est en train de traverser.
And that is why I give the great hand of applause for what this man of God is going through.
Des fois, le combat pense que tu peux être combattu financièrement, c'est un combat aussi.
You can be fought financially, it's also a battle.
Tu peux être combattu par la santé, c'est un combat.
You can be fought health-wise, it's also a battle.
Et là, c'est lorsque vous avez accepté Seigneur comme Jésus-Christ est ton sauveur,
And when you accept the Lord Jesus Christ as your personal Lord and Savior,
le diable va activer l'effort pour te combattre.
the devil will always fight you.
C'est pourquoi je dis merci à mes enfants que j'avais envoyés dans la mission au Kenya.
And that is why I say thank you to my children that I sent in Kenya.
Là, sur le deux prophètes pasteurs,
The two prophets,
Prudent et prophète Gide.
Pastor Prudence and Prophet Agent.
Ce que j'aime d'eux, c'est l'humilité.
What I love from them is humility.
Parce que je ne vois pas, je les avais envoyés
For I sent them
comme un père, parce que je n'ai pas besoin, je n'ai même pas consulté celui qui a quelle responsabilité et qui ne l'a pas.
as a father. I didn't know who has this responsibility or not.
Mais je bénis Dieu parce qu'ils avaient honoré cette voix.
But I bless the Lord because they honored this voice.
Je prie que le monde honore leurs paroles partout où ils passeront.
And I pray that the world will honor their word everywhere they will be working.
Parce que vous avez honoré ma parole,
For you've honored my word.
juste en pleine prière.
Just in prayers,
On a prié pour eux, ils sont partis prendre seulement les habits, ils sont partis.
we prayed for them. They went to take up their clothes and went.
Prudent, c'est un homme marié, je n'ai même pas consulté sa femme.
Pastor Prudence is a married man.
Le pasteur Egide, il est responsable, il y a les petites sœurs, les petits frères, il y a les amis peut-être qui dépendent de lui.
Prophet is also responsible for his siblings.
Mais nous avons regardé le Seigneur.
But they all looked at the Lord.
Je bénis Dieu pour les tourbillons qui étaient dans notre paroisse Jéhovah Rapha UGC Machaka Bukere.
I bless for those ones who are in Jehovah Rapha, UGC, Bukere.
Que le Seigneur soit béni abondamment pour son œuvre.
May the Lord be glorified for his work.
C'est là que je voulais que vous puissiez acclamer très fort pour notre maman Kiongozi.
And that is where I want you to give great hand applause for our leader's mom.
Maman Furaha, que le Seigneur te bénisse. Parce que nous les avons envoyés là-bas aussi avec Pasteur Frida.
For we sent her there with Pastor Prudence.
C'est vraiment, c'était terrible.
It was horrible and terrible.
Mais Dieu qui aime son œuvre, il a fait le combat et il a été victorieux.
But the Lord who loved his work fought the battle.
Je bénis Dieu parce que le pasteur de là est dans sa famille, avec sa femme et ses enfants.
I bless the Lord for the pastor is there with his children and his wife.
Ce que le diable pensait que ça ne sera plus possible.
What the devil thought will be impossible.
Vraiment, je glorifie aussi l'intercession de la place.
I glorify the intercession team of this place.
Je dis que le Seigneur soit glorifié dans tout ce que vous êtes en train de faire.
And I say, may the Lord be glorified in everything that we are doing.
Amen.
Amen.
Je voulais aussi féliciter notre média.
And I would like to congratulate our media team.
Oui, c'est à travers notre média que les hommes et femmes de Dieu sont en train de nous suivre partout dans le monde.
Through them that everyone is watching us worldwide.
Ningelipenda tuchapie makofi wenye wanatufuata kwenye mtandao.
I would like us to give a great hand of applause for those who are watching us online.
Waseme bien, haleluya. Na wachapie wenzetu makofi.
Give a round of applause.
Na tunawasalimu na Mungu awabariki.
And we greet you all in the name of Jesus and may.
Haleluya.